Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz na Harmonize. Esma bana amesikika akisikiliza good music kutoka kwa Harmonize, alikuwa na enjoy jamani. Kizuri ni kizuri tu, hata ufanye nini kitabaki kuwa kizuri, hata kama ukikizika kwenye matope kitabaki kuwa kizuri. Esma yeye amethibitisha kuwa nyimbo ya Harmonize ambayo ni single ni nzuri na ameamua kuenjoy nayo akiwa kwenye gari, ameenjoy nayo. Lakini Harmonize amekuja na kumlipa na kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameamua kumfollow ni baada tu ya kitambo kirefu wawili hawa kuwa maadui wa hapa na pale. Unajua hawa watu walishawahi kuwa maswaiba, walishawahi kuwa washikaji, walishawahi kuwa ni mtu na kaka yake, walishawahi kuwa huyu anamuita dada, huyu anamuita kaka. Lakini baada tu ya Harmonize kutoka usafini, wawili hawa hawakuwahi kusapotiana kwa chochote kile. Lakini kwa mara ya kwanza Esma yeye ameamua kumsapoti na kuenjoy good music kutoka kwa Konde Boy Mjeshi. Lakini Mjeshi naye akasema mimi sina kinyongo na wewe dada yangu, hebu acha nikufollow. Amemfollow Esma Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini tukasema isiwe tabu, hebu acha tukusogezee moja ya video ambayo Esma ana enjoy good music kutoka kwa Harmonize Single, nyimbo ambayo inaitwa Single. Tutazame moja ya video hiyo, afu tukirejea tutasoma komenti za wadau baada ya wawili hawa kuendelea kusapotiana. Ni wadau wamezungumza nini?
Tell her that I'm falling low. It's too early for you to fall in love. My one and only, yeah, yeah. My glory, my one and only, yeah. So good for me. I'm single. I'm single again.
Lakini baada ya kutazama video hii hapo, wadau wamekuja wakaandika komenti zao. Kila mmoja aliandika mawazo yake, na kusi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Harmonize ameomba msamaha. Harmonize amemuomba msamaha Simba kwa sirisiri bila nyie kujua. Tena kaiomba mpaka familia yake akiwemo Mama Dangote. Ndio maana unaona hata Esma anacheza nyimbo ya Harmonize na za ndani kabisa ndo hizo. Lakini Esma na yeye je? Lakini na iwe kweli upendo kama jaribu. Lakini huyu hapa jamani, kaka Rajabu hapana jamani, kama Tifa Village. Lakini huyu hapa za ndani unaambiwa wanadeti nyie mjini mjini tuacheni tu wenye nao. Lakini namuonea wivu sana. Alafu Peti nishakula jamani, Harmonize jamani. Lakini huyu hapa sasa jeshi ponda ponda ponda, ni wakati wako huo. Lakini siamini kama ni kweli Esma anasikiliza nyimbo ya Harmonize, lakini eti kila siku niko single tu, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini single na single ukijumlisha inakuwa ni double do. Single na single ukijumlisha inakuwa ni double. Kwa hiyo hapo mnataka msemeje? Kuwa single na single. Kwa hiyo Esma na Harmonize waunganishe kiwe double do. Lakini huyu hapa sasa, dunia inaenda kasi sana. Ni yani nini kuwekeana vinyongo moyoni, alihiyali tukifa hatujui tunaenda kukutana na nani huko. Kwa nini tuendelee kuwekeana vinyongo? Kwani wewe unajua ukifa unaenda kukutana na nani huko? Unajua ni jambo la kujiuliza sana, ukifa unaenda kukutana na nani huko? Mapenzi yamerudi kama zamani, lakini hawawezi kuruka hao ndugu zake. Lakini Harmonize hachelewagi, ana mbio za 24G. Sasa tunamwombea Tutamuona kwenye geti la WCB na maua, lakini kwa hiyo kaona miezi mitatu anataka akamalizie kwa ESMA, lakini huyu dada ngoja kama hatujamlusha niteni mbwa mimi, lakini kiki zitamuua huyu Makonde. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mara pap ESMA Konde Village. Du! Mara pap ESMA tunamwona Konde Village. Makonde huyu yupo vizuri sana, lakini msamaha ni kitu cha msingi sana. Kama kuna mambo ambayo walikosana, inabidi waombane msamaha. Lakini mara pap ESMA in love na Konde Village na Konde Boy. Lakini huyu hapa alikuja kazi ipo. Mara pap ESMA na HARMONIZE ni wapenzi, moyo mmoja ESMA maisingo imemteka. Moyo mmoja ESMA maisingo imemteka. Lakini wadau wameendelea kuandika komenti zao. Lakini huyu hapa alikuja akasema atakuwa na pumzi huyu jamani. Atakuwa na pumzi huyu. Kivipi sasa? Lakini huyu hapa alikuja kwa maswali yote mnayohusiana na changamoto za uzazi. Tangazo hilo. Lakini hongera sana HARMONIZE, ni mtu wa watu. HARMONIZE ni mtu wa watu. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.